Happy new month of February, wapenzi watazamaji popote mlipo, nawatakia mwezi ambao uko na baraka tele, nawatakia mwezi wa pili ambao Mwenyezi Mungu ataweza kuwapea afya njema. Happy new month once more. Karibu tuweze kusonga mbele. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mojawapo ya vigezo ambavyo vinafanya miradi ya Rais William Samoei Arap Ruto kupigwa marufuku kutoka mahakamani pamoja na kuweza kukataliwa na wananchi ni kutokana na kwamba hataki kuweza kupewa advice. Yeye anataka kuweza kujifanyia mambo yake yeye mwenyewe. Pili, unapata kwamba rais wa taifa la Kenya hataki kufanya consultative meeting na wananchi pamoja na wabunge wa muungano wake wa Kenya Kwanza, kitu ambacho kinafanya ile miradi ambayo unakuta kwamba alikuwa anapania kwamba ikuwe successful inakataliwa, inatupiliwa mbali, ama sometimes unapata kwamba kuna wabunge wa Kenya Kwanza mrengo wake Rais William Samoei Arap Ruto wanaikataa na inakuwa ni aibu. Mbona nazungumza hivyo mtazamaji wangu? Baada ya Rais William Samoei Arap Ruto kuweza kurejea kutoka upande wa Italy, mahala ambapo alikuwa siku ya Thursday tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024, Bwana Ruto anatarajiwa kuweza kufika upande wa Bungoma County, mahala ambapo ataenda kulaunch miradi ya Uhuru Kenyatta kama kawaida yake. Pili, aende kuuza kampuni ya wananchi upande wa Bungoma. Tatu, aende kupiga kampeni akiharibia Raila Odinga jina, akiharibia Uhuru Kenyatta jina, pamoja na viongozi wote wazima wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. I think niliweza kuwaeleza hapa wazi kwamba ziara ya Raila Odinga upande wa Bungoma kwenda kurecruit new members kuelekea kwa chama cha ODM, lazima William Ruto aweze kutafuta kijisababu ambacho kitamchukua Bungoma aende kujaribu kumharibia baba jina, baada ya Raila Odinga mwezi uliopita wa Januari kuwasili eneo la Bungoma kuandikisha wananchi kwenye chama chake cha ODM. Mpaka hapo hivyo tumeweza kuelewana. Sasa wabunge wa Kenya Kwanza aswa kutoka chama cha UDA wameweza kutangaza wazi kwamba watasusia mkutano wa William Samoei Arap Ruto upande wa Western part of Kenya siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024, kutokana na kwamba Bwana Ruto anapaniwa kwenda kuuza kampuni moja ya sukari upande wa Bungoma bila ya kuweza kuwashirikisha wabunge kutoka upande wa Western part of Kenya, bila kuweza kuwashirikisha viongozi wa Bungoma County. Yaani Bwana Ruto yeye ameuza hiyo kampuni, ameweza kuifanyia kitu kinaitwa privatization bila kuweza kuwahusisha wananchi kutoka upande wa Bungoma, bila ya kuweza kupata maoni kutoka upande wa Bungoma, bila ya kuweza kufanya nini, bila ya kuweza kuwaita wabunge wa Kenya Kwanza kutoka upande wa Bungoma waweze kumpea maoni yao iwapo wanataka auze ama wanataka iweze kusalia jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Kulingana na gazeti la People's Daily siku ya Thursday wameweza kuripoti hilo. Utaniruhusu mtazamaji wangu niweze kukusomea kwa kiduchu, alafu nitakueleza mingi tena zaidi. Sikiliza, gazeti hilo likasema hivi: A section of Bungoma leaders have threatened to boycott President William Ruto's scheduled visit today for lack of transparency surrounding the planned leasing of Nzoia Sugar Company factory. The leaders expressed frustration at being kept in the dark about the details of the deal, stating that such crucial decision requires local input. Several elected officials speaking on condition of anonymity have threatened to boycott the meeting, citing unfulfilled Promises and lack of continual consultation on the key issue like selling of Nzoia Sugar Mill. On Tuesday, several investors converged at Nzoia Sugar Company on site seeing and fact-finding mission in a view of the advertised tenders for leasing of the mill. Nikiweza kuwanukuu hao wabunge wakaweza kusema, "We feel like despite being part of the Kenya Kwanza regime, we are being sidelined," lamented Kenya Kwanza affiliated MP. How can you lease a major asset like Nzoia without engaging the local leadership? Other grievances by the Bungoma leadership include unfulfilled promises from the president's previous visit in the region. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo mambo ambayo yameweza kutokea kutoka upande wa Bungoma, ambapo wabunge wameweza kuthreaten kuboycott mkutano wake Bwana William Samoei Arap Ruto, mkutano ambao utakuwa ni wa siku ya Alhamis tarehe 1 Februari mwaka 2024. Umeweza kusikia wabunge hawa, mtazamaji wangu, wanasema kwamba hawajaweza kuhusishwa kwenye ile harakati ya kuweza kuuza hii kampuni ya sukari ya Sugar Company kuelekea kwa mtu binafsi. Umesikia wakisema kwamba hamna uwazi jinsi ambavyo deal imeweza kukuwa signed, hawajaweza kuonyeshwa makaratasi. Vilevile mtazamaji, watu hawa ama viongozi hawa wanasema kwamba serikali hii imeweza kuwaacha kwenye giza, hawajaweza kupata document yoyote ambayo inaonyesha jinsi ambavyo mradi huu utakuja kuuzwa na jinsi ambavyo factory hii itakuja kubenefit watu wa maeneo ya Bungoma. Wale ambao waliweza kuzungumza na kituo cha People's Daily na wakaweza kusema kwamba wasije wakazungumziwa ama wasije wakakuwa exposed, majina yao yasije yakakuwa exposed. Walisema kwamba Bwana Ruto huwa anafanya mambo yake, lakini hawezi akahusisha viongozi wengine. Wabunge hawa wanazungumza haya baada ya kusemekana kwamba mnamo wiki hii siku ya Jumanne, investors ambao walikuwa interested kuweza kununua hii kampuni ya Nzoia Sugar waliweza kuvisit wengi kabisa, waliweza kuvisit Nzoia Sugar Company ili kuweza kuona kuweza kubenchmark ule mradi ambao watakuja kununua. Wakasema kwamba tunahisi kwamba tumeweza kuachwa nje licha kwamba sisi tuko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Yaani wanawezaje kuuza hii kampuni bila ya kuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya? Vile vile mtazamaji wangu, ningependa niweze kukueleza mengi tena zaidi kile ambacho kimeweza kufanya wananchi hawa kufanya nini. Wananchi pamoja na viongozi kutoka upande wa Bungoma County kusema kwamba watasusia mkutano wake Rais William Samoei Ruto upande wa Bungoma. Karibu kabisa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Karibu tuweze kwenda mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya hawa wakaaji wa maeneo ya Bungoma pamoja na wabunge wa Kenya Kwanza kutoka maeneo ya Bungoma kusema kwamba wataboycott ziara ya Rais William Samoei Arap Ruto upande wa Bungoma County ni kutokana na kwamba Rais William Ruto anapania kuuza kampuni ya Nzoia Sugar bila ya kuweza kupata maoni kutoka kwa local people pamoja na local leaders. Yaani maoni wakuje kama hapa ni Bungoma, waende waulize wananchi, je, mnataka tuweze kuuza hii kampuni yenu kuelekea kwa mtu binafsi? Waende kwa wabunge, mnataka tuweze kuuza hii kampuni yenu kuelekea kwa watu binafsi? Wakubali ama wakatae. Vile vile hawa watu kutoka upande wa Bungoma pamoja na viongozi wanasema kwamba serikali inauza hii kampuni bila ya kuwaonyesha papers ambazo wameweza kusaini, wameuza pesa ngapi, wameweza kuuza ama wameweza kurent kwa pesa ngapi. Hilo ndilo swali kuu ama tatizo kuu ambalo limeweza kufanya watu hawa pamoja na viongozi kutoka upande wa Bungoma kusema kwamba hawataenda kuhudhuria mkutano wake Rais William Samoei Arap Ruto siku ya Alhamisi tarehe 1 Februari mwaka 2024. Sababu ya pili hapo hivyo nataka tuweze kusoma sisi wote tuelewe. Other grievances by the Bungoma leadership include unfulfilled promises from the president's previous visit in the region. Wachana na wakati wa kampeni. Bwana Ruto baada ya kampeni kuweza kumalizika akachaguliwa mwaka 2023, aliweza kupiga kambi upande wa western part of Kenya. Kama unakumbuka ule wakati ambapo aliweza kutishia Jaswant Rai, yule ambaye alikuwa anasimamia kampuni ya Mumias Sugar, wakati ule alipoweza kumwambia mambo ni matatu. So wanasema kwamba kitu kingine ambacho kitafanya wasielekee kwenye mkutano wake, Bwana Ruto amekataa kutimiza ahadi zake ambazo aliweza kuambia mwaka uliopita kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Bungoma. Miradi kama vile nitawaundia barabara, miradi kama vile nitaweza kuwajengea madarasa, miradi kama vile nitaweza kupea vijana wenu kazi, miradi kama vile nitaweza kuwahusisha watu wote kwenye serikali. Bungoma ni eneo lake Bwana Moses Masika Wetangula. Yeye peke yake ndio tunaweza tukasema kwamba ni kiongozi ambaye ameweza kufaidika kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na yeye atawekwa mstari wa mbele kipindi ambapo Bwana Ruto atakuwa anaelekea upande wa Bungoma ili kuenda kuuza hii kampuni ya Mumias Sugar, yani ya Nzoia Sugar kuniradhi. Vile vile Bwana Ruto anatazamiwa kwenda kufungua affordable houses licha kwamba tuliweza kuona mahakama iliweza kusimamisha. So sababu nyingine ambayo imeweza kufanya wananchi kutoka upande wa Bungoma pamoja na viongozi kukataa hii safari ya Bwana Ruto upande ule na kusema kwamba wataboycott ni kutokana na kwamba Rais William Ruto hajaweza kutimiza ahadi zake ambazo aliweza kuwapea kipindi ambapo aliweza kurejea ama aliweza kurejea upande wa Bungoma mwaka uliopita. Kumbuka kwamba hii Nzoia Sugar ni mojawapo ya zile kampuni ambazo parastatals ambazo William Ruto aliweza kutangaza kwenye soko kwamba ataziuza kuelekea kwa watu binafsi, kipindi ambapo aliweza kutangaza kwamba anatarajiwa kuweza kuuza KICC, Kenya Pipeline, anataka kuweza kuuza KLB pamoja na mambo mengine. Lakini Raila Odinga akaelekea mahakamani akaweza kusimamisha ule mchakato wa kuweza kuuza haya makampuni kuelekea kwa watu binafsi. Mahakama ikaweza kupiga breki, kapiga stamp kwamba Bwana Ruto asiuza haya makampuni. Lakini Bwana Ruto ameweza kuenda up to an extent, ameweza kupuuza maamuzi ya mahakama kwamba asiuze hizi parastatals, haya makampuni kuelekea kwa watu binafsi, lakini sasa yeye ameelekea mbele na kuuza, kumaanisha for the first time hapa nchini Kenya kwetu tuko na rais ambaye hafuati sheria kutoka mahakamani. Anataka Mkenya wa kawaida yeye aweze kufuata zile sheria za mahakama, kwa sababu mahakama iliweza kupiga breki housing project, wameendelea kufungua. Mahakama iliweza kupiga marufuku kuuzwa kwa parastatals, Bwana Ruto anaendelea mbele na kuuza. And in fact, usije ukashangaa hivi karibuni akiuza KICC, kwa sababu ameitangaza kwenye gazeti na kusema kwamba yule ambaye yuko interested akuje na papers, akuje na pesa aweze kuuza. Hapa ndipo tumeweza kufika. What about mwananchi aweze kupigwa faini? Anataka yule mwananchi aweze kufuata sheria kutoka mahakamani, yeye asije akafuata. Take an example, mimi Mr. Eagle 8 nimepatikana na kosa, mahakama iseme kwamba Mr. Eagle 8 atazuiliwa asije akawajuza Wakenya habari zile ambazo zinatukia hapa nchini kwa mwaka mmoja. Anataka mimi niweze kufuata ile hukumu ya kutoka mahakamani kwamba Mr. Eagle 8 asije akapasha Wakenya zile habari ambazo zinatokea hapa nchini kwa mwaka mmoja. Lakini yeye kipindi ambapo mahakama imeweza kumpiga marufuku asiuze makampuni pamoja na parastatals za serikali, anaenda mbele na kuuza. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hawa viongozi kutoka upande wa Bungoma kuboycott mkutano wake Rais William Ruto? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali ukitaka kitu hichi kiendelee kukua, piga tu share kuelekea kwa group 1 2 3 ili tuendelee kuinuka. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Happy new month, happy new month of prosperity, happy new month of good health, happy new month of for you getting employment.